Karibu tena katika Sabini TV katika kipindi chako cha michezo, nami ni Sportboy wako Saidi Sabini. Nitakuwa nikikujuza habari mbalimbali za kimichezo zitakazotokea katika weekend hii ambayo ya tarehe 28 na tarehe 29. Kutakuwa kuna michezo mingi ambayo itakayopigwa katika ligi kuu mbalimbali barani Ulaya. Tarehe 28 mwezi wa pili kulikuwa kuna mechi ya 28 mechi week ambayo ilikuwa kutanisha kati ya Norwich City na Leicester City ambayo ilipigwa katika uwanja wa Carrow Road huko nchini Uingereza. Timu ya Leicester City ambayo inashika mkia wa ligi kuu ya Uingereza ikiwa na alama 18 na timu ya Leicester City ambayo ilikuwa ipo katika nafasi ya tatu ikiwa na alama zake 47 waliweza kukutana kucheza katika huo mchezo wa 28 katika ligi kuu ya Uingereza, ambao timu ya Norwich ikiwa inapambana kuweza kutafutia alama nyingi ili waweze wasishuke daraja msimu huu. Hata hivyo, kufikia kipindi cha kwanza timu ya Norwich City waliweza kucheza mpira wa kujihami na kutumia counter attack kama tulivyowazoea wakiwa wanacheza nyumbani kwao, ambao waliweza hata kupata ushindi wa aina hiyo wakati wanacheza na Manchester City katika uwanja huo kwa mzunguko uliopita. Hata hivyo, mpaka half time timu ya Norwich na timu ya Leicester City zilikuwa zimevutana nguvu kwa kutofungana goli lolote. Katika dakika ya 54 Kelechi Iheanacho aliweza kupata goli ambalo baadaye lilikuja kuangaliwa katika video assistant referee alikuweza kuruhusiwa kuwa ni goli baada ya kuonekana Kelechi Iheanacho kabla ya kufunga ule mpira ulimdunga mkononi. Hivyo linesman alinyosha kibendera chake juu na kuonyesha kwamba Iheanacho ameshika ule mpira na lile alikuruhusiwa kuwa goli. Hivyo mpira uliendelea kwa Norwich na Leicester City kuendelea kufanya mashambulizi ya nguvu. Hata hivyo timu ya Norwich kufika dakika ya 70, kijana Jamal Lewis aliweza kukutana na mpira uliopigwa cross ukiwa umezagaazagaa na kupiga shuti ambalo liliweza kuingia kimiani kumwacha Kasper Schmeichel akiwa ajui cha kufanya. Jamal Lewis aliweza kufunga goli lake la kwanza katika mashindano ya EPL tangu aanze kucheza ligi kuu ya Uingereza. Lakini pia katika mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Carrow Road, Leicester City waliweza kuona pengo la mshambuliaji wao mwenye goli 17 msimu huu akiwa anachuana na Aubameyang akiwa hakuweza kucheza, hivyo Jamie Vardy aliweza kuwa pengo kubwa katika uwanja wa Carrow Road kwa upande wa Leicester City. Hata hivyo Jamie Vardy inasemekana ataweza kucheza katika mechi ijayo watakaocheza Leicester City katika uwanja wa nyumbani. Mpaka mechi inaisha kati ya Leicester City na Norwich, Norwich 1 na Leicester City hawajapata kitu, yani 0. Hata hivyo mechi nyingine za ligi kuu ya Uingereza zitaendelea tena kesho siku ya Jumamosi. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya Uingereza baada ya mechi ya leo kati ya Norwich na Leicester City, Leicester anaendelea kushika nafasi ya tatu akiwa na alama zake 50 zile zile, na timu ya Norwich inaendelea kuwa katika mkia ikiwa na alama 21. Na hata hivyo timu ambazo anagombania nazo kutoshuka daraja Watford na West Ham watakuwa na michezo katika siku ya Jumamosi. So hivyo Norwich watakuwa na kibarua kigumu cha kuona kwamba wanaweza kuwa na consistency ya kuweza kucheza kama walivyocheza na Leicester City, kuweza kukusanya alama ili waweze kubakia kwenye ligi kuu. Hapo utaona katika timu nne za mwisho ni Aston Villa, West Ham, Watford na Norwich. Pia hata FC Bournemouth ambao watacheza na Chelsea, mechi itakuwa ngumu kesho kwa sababu FC Bournemouth watakuwa wanadhani kama watapoteza mchezo ambao wanacheza nyumbani itakuwa ngumu kwao. Na mechi za kesho ambazo zitaanza kucheza ni mechi ambayo itachezwa mchana ni Brighton Albion and Crystal Palace, na mechi nyingine itakuwa ni FC Bournemouth na Chelsea, na mechi nyingine itakuwa ni Newcastle versus Burnley, na mechi nyingine itakuwa ni West Ham versus Southampton, na mechi ambayo itachezwa baadaye usiku ni kati ya Watford dhidi ya Liverpool ambayo ipo on fire. Liverpool ya Mane, Liverpool ya Mo Salah, Roberto Firmino ni Liverpool ya moto. So katika siku ya Jumapili kutakuwa kuna mechi ambayo watu wengi tunasubiri tuione, ambayo ni mechi ya Everton versus Man United. Everton ya Carlo Ancelotti ni Everton ambayo inacheza mpira mzuri sana ikiwa nyumbani kwao, na baada ya kufungwa na Arsenal juzi katika juma lililopita, ilikuwa ni timu pekee ambayo haikufungwa tangu Carlo Ancelotti achukue timu.
Na ilifungwa mechi na Manchester City tu na Liverpool. Hivyo ni timu ambayo ilikuwa na consistency nzuri. So je, Manchester United wataweza kuwakabili? Asante mpaka siku nyingine.
Tafadhali bonyeza alama subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.